Wako, kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya fadhili zako, kwa sababu ya nguvu zako. Jiombee neema ya kuendelea. Mwambie Bwana, nipatie nguvu, nipe neema.
Welcome to this YouTube channel. Remember to be a partner of this ministry. Like the video, share it and subscribe. Be blessed.
Purpose of God, it is the reason why we still exist. Ni sababu mojawapo bado tuko hai, bado tunaendelea kuishi. So wakati unaishi, unaishi kwa kusudi la Mungu. There is a purpose. Kuna kusudi, na ndio maana Mungu anakupatia that grace ama the life. So ni vizuri sana kuelewa ya kwamba maisha yako hayako kwa bahati mbaya, yako kwa kusudi la Mungu. Na jambo litamfurahisha Mungu katika moyo wake ni wakati ambapo unatamani kujua kusudi la Mungu kwa maisha yako. Kwa sababu kuna watu tunaishi pasipo kuelewa ni nini Mungu alikusudia tuweze kuwepo. Na hata tukiingia katika ulimwengu wa kimwili, tunajua ya kwamba naweza nikatoa mfano. Hata kwa mfano spika hii aliyekuwa anaitengeneza alitengeneza katika mawazo yake akijua iko na kusudi lake. Praise be to the Lord. Na wakati umeitumia kwa kusudi lake, inakupatia results, inakupatia matokeo yale ambayo umekusudia kuyapata kupitia kile chombo ambacho umekitumia kwa hiyo purpose yake. So unafaidika, unazalia matunda ya hicho kitendo. Lakini nikichukua hii speaker alafu niende nikaiweke kwa meza inisaidie kumega ugali, si nitaonekana kama mtu ambaye haelewi? Haitaweza kunifaidi, haitanisaidia kwa kile kitu. Ni chombo kinatumika, lakini kinatumika kwa kitu fulani. Ni chombo kimetengenezwa kwa jambo fulani, kinatumika. Hata kule mezani kuna vyombo pia viko na kusudi lake. Sasa hii nikichukua kisu nende nikaanze kukata misitu, hata nataka nifeke misitu nikate miti na niko na kisu cha kukata mboga, sitaeleweka, ama nitafanya hiyo kazi kwa muda mrefu na italeta maumivu mingi. Kwa sababu kitambo niangushe mti mmoja naweza nikachukua hata miezi 6, na nikachukua ile mashini ya kukata miti nije nikate nayo mboga kwa nyumba, hati nakata nayo nyama ama nakata nayo sukuma, sitaeleweka na inaweza kuleta madhara. Lakini nikitumia kila chombo kwa kusudi lake, napata urahisi na napata faida na mazalio ya matunda ya hiyo chombo. Hivyo hivyo pia maisha yetu yakitumika pahali ambapo Mungu amekusudia kwa kusudi alilotuumbia kwalo, hakuna mwanadamu anaweza kuishi kung'ang'ana. Hakuna mwanadamu anaweza akakosa chochote kile ambacho alikusudiwa kukipata kwa maisha yake, kwa sababu umetumika kwa kusudi lile ambalo umeumbiwa. Lakini ukijipeleka mahali ambapo sipo, unaanza kukosa kile ambacho ulikusudiwa kupata. Na ndio maana ni vizuri sana kujiombea, kuelewa kusudi la Mungu kwa maisha yako na kwa maisha yangu ni nini. Mungu aliniumbia kwa sababu gani? Ni nini Mungu ametaka na ndio maana amenipatia uhai na izidi kuishi? Ni nini angelipenda mwaka huu wa 2025 nifanye? Nisifanye chochote kwa sababu watu wanafanya. Nisijifariji nikisema kwamba vile nimefanya na nimefanyia Mungu ni sawa. Sawa, unaweza ukasema umefanya na umefanyia Mungu, lakini sivyo ulivyoumbiwa. Si hapo Mungu amekusudia. Na hakuna siku Mungu atakuja akuondoe kwa mahali ambapo unafanya kama itaweza kumpatia faida kwa kingdom yake. Lakini wakati wa malipo utayakosa, maana haujakuwa assigned hapo. Utakosa malipo kwa sababu Mungu amekuumba kwa kusudi lake. Haleluya.
Na hilo kusudi lake ndilo anafurahia utekeleze ili uweze kupokea kile amekusudia. Kumaanisha kwa maana nyingine, purpose ya Mungu ni wili ya Mungu. Haleluya. Purpose yake ni wili yake kwa maisha yako. Ile njia na yale mambo angekusudia uyafanye. Sasa ili niweze kujua the purpose of God in my life, kuna maswali nilisema jana unastahili kujijibu mwenyewe. Ujiulize alafu ujijibu. Na majibu haimaanisha kwamba ndipo umefanikiwa. Maana unaweza ukajibu lakini ukajibu a wrong answer. Na unaweza ukajibu na ukajibu the right answer. Sasa inategemea lile jibu ambalo umejibu katika maswali ulilojiuliza. Je, is it the right answer? Ama is it the wrong answer? Maana hata Mungu alimuuliza Yeremia, kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza 12, alimuuliza Yeremia, je, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlonzi. Amejibu jibu. Na Mungu akamwambia umeona vema, kwa sababu kile alichojibu kilikuwa ni sawa. Na ndio maana akamwambia ni vema umeona. So kuna majibu unaweza ukajijibu kwa maisha yako, ukayajibu, lakini mwishowe yamekuwa ni makosa. So yasikusababishe kuelewa the purpose. Na kuna majibu unaweza ukayajibu na baada ya hapo ukaelewa the purpose of God in your life. Sema amina. Praise be to the Lord. So swali la kwanza tulisema, maana mwanadamu kitu ya kwanza ameumbwa na mipango yake. Anapendaga kupanga. According to Proverbs chapter number 19 verse number 21, anasema kwamba mwanadamu hupanga lakini Mungu ndiyo huja utimiliza. Sasa sisi huwa kuna vile tumepanga. Hata hapa sote kuna vile tumepanga kuomba. Si ni kweli? Kuna vile umepanga kuomba. That's your purpose. Na si mbaya, maana Mungu ametupatia ruhusa ya kupanga. Lakini mtu wa kukamilisha ni nani? Ni Mungu. That's why there are answers na questions unastahili kuzijibu. Questions kuzijibu, na sio kujibu tu, you answer the right question, the right answer, so that you can define or you can unveiling your purpose, ama utaweza kutambua purpose yangu ni gani. Number one question unaweza kujiuliza katika maisha yako wakati unatamani kuelewa what is your purpose in this life, unastahili kujiuliza who I am, mimi je ni nani? Maana if you cannot identify yourself, it is hard to identify the purpose of God in you. Hallelujah. Aliyeitengeneza aliita hii ni speaker. Kama speaker ingelikuwa na uhai na inaweza kuongea kwa sauti ya mwanadamu, ingelijiita speaker. Kama microphone hii ingelikuwa na mdomo wa kuongea tusikie, maana mpaka ni push ndo inaongea, ingelijisema mimi ni microphone. Sasa ninaposema who I am, lazima ujielewe ni nani. Usiseme mimi ni mzee fulani, mimi ni kijana, mimi ni mama. Ujiite jina lako. Siongei kuhusu jina lako, siongei kuhusu kabila yako, naongea kuhusu wewe ni nani katika ulimwengu wako wa rohoni. Praise be to the Lord. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akawauliza wanafunzi wake, je, kule watu nje wanasema mimi ni nani? Praise be to the Lord. Yesu akajibiwa na wanafunzi wake wakasema, wanasema ni Elijah, wanasema ni Elisha, wanasema ni Yohana, na wanasema ni baina ya wale wa manabii. Akawageukia akasema, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akasimama akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu akasema, si nyama na damu zimekufunulia, bali ni Mungu, ni Baba yangu aliye mbinguni ndo amekufunulia kunielewa mimi ni nani. So ili ujijue wewe ni nani, hautajijua kwa njia ya umwili, utajijua kwa njia ya roho. That's why nikakuombea kwanza upokee nguvu za Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu atakufunulia wewe ni nani. Haleluya. Atakufahamisha wewe ni nani. Pasipo Roho hauwezi kujielewa. Petro alijitambua kwamba yeye ni Sauli, ni Saul, na tena ni mvuvi. Lakini alipokuja upande wa Kristo baada ya kujazwa na Roho, akajielewa ya kwamba ni mtume. Paul alijielewa kwamba I am a bricklayer. Hata alipokuwa anaitwa, alikuwa anaitwa, haitwi Paul, alikuwa anaitwa Saul. Praise the Lord. Lakini aliporudi akajazwa na nguvu, akajielewa kwamba I was called an apostle. Hata akasema mwenyewe, singestahili kuitwa mtume, lakini nilifanya zaidi ya wao na ile neema, ndio maana nikaitwa mtume. So kitu kimemfanya Paul akajijua yeye ni mtume. Hata anaposimama anasema mimi mfungwa wa Kristo, mtume wa Kristo, si kwa mapenzi ya mwanadamu bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa nini anajitangaza yeye ni nani? Kwa sababu amejijua. Na si nyama na damu zinaweza kukufunulia wewe ni nani. It is the spirit of God, the power of God ndio itasababisha uelewe wewe ni nani. Na ukishaelewa wewe ni nani, hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuanza kuelewa purpose ya Mungu kwa maisha yako. Maana kama wewe ni mwombezi, utaanza kujua ya kwamba nimeitwa kuomba. Kama wewe ni mwimbaji, utaanza kujua kwamba niliitwa kuimba. Kama wewe ni financer, utaanza kujua kwamba niliitwa kusponsor ama to build the kingdom of God through my finance. Kama wewe ni mtu fulani, utaanza kujielewa. Na ndio maana utaanza kwenda mahali ambapo unastahili kuwepo. Lakini usipojielewa utakuwa kila mahali. Na kuwa kila mahali haimaanishi ndio unatumikia Mungu. Mtu anaitwa Martha alikaa kila mahali, alikuwa anazurura zurura. Mpaka akamfuata Yesu akamwambia, si umwambie Miriamu aondoke kwa miguu yako aje anisaidie ili nikutumikie. Akamwambia Martha, Martha, kile unachofanya ni bure. Mariamu ndiye aliyelichagua fungu jema na halitawahi ondolewa kwake, kwa sababu Mariamu alielewa purpose ya Mungu, purpose ya Kristo kuingia kwa hiyo nyumba ni nini. Na ndio maana akaenda kwa miguu ya Yesu. Huyu Kristo ameingia kwa hii nyumba ili aweze kunifundisha nielewe jinsi nastahili kubehave. Na ndio maana akaamua kukaa kwa miguu ya Kristo. Na tukiendelea historia ya Martha na Mariamu, hata Lazaro alipokufa, jibu la Mariamu na la Martha wakimwambia Yesu ni tofauti. Martha alianza kumlaumu Yesu, hukuja, ndugu yetu alikuwa mgonjwa amekufa. Lakini Mariamu alipoambiwa twende mahali amezikwa, alienda na akajaribu, akalifungua jiwe. Kwa sababu gani? Alilearn kutoka kwa miguu ya Kristo, akaelewa ya kwamba faith inaweza kufanya kazi hata kufufua mtu. Lakini Martha alipokuwa anajihangaisha na kufanya huduma, anamhudumia, hakuna kitu alilani. Na ndio maana alilani huku ananungunika, alilani, anatumika huku ananungunika, anatumika huku analaumu, kwa sababu hakujijua yeye ni nani. May God give us grace so that we can understand ourselves. Question number 2, ukishajijua unaanza kujiuliza question number 3, where I am from. Ni wapi mimi nimetokea? Mimi ni nani? Umejijua. Ni wapi mimi nimetokea? Paul alijijua akasema nilitoka kulitesa kanisa. Sasa niko hapa sasa kuhubiri Injili. Na ndio maana anasemaje? Anasema kuna mambo niliyaona kuwa faida kwa maisha yangu, lakini nimehesabu kuwa hasara kwa sababu ya upendo wa Kristo. Amejijibu akajijua, kuna mahali nilikwako, kuna mambo nikaya naona ya faida, lakini nilipokuja upande huu nayaona kuwa ni hasara. Lazima ujiulize swali, ni wapi ulitokea? Unajua, kwa sababu watu wengi, kwa nini tukibarikiwa tunageuka Mungu? Kuna watu Mungu akimuinua kidogo tu anaacha mambo ya Mungu kwa sababu hajui mahali alitoka. Hajawahi uliza swali la maisha yake, mahali alitoka ni wapi. Mtu aliyeuliza swali la maisha yake mahali alitoka ni wapi, akibarikiwa bado huwa ana maintain kukaa na Mungu, anafanya zaidi kwa sababu ya Mungu. Lakini mtu asiyejua mahali ametoka, hana hilo swali kwa moyo wake akalijibu, hajui purpose ya Mungu kwa maisha yake, kubarikiwa kwa sababu gani. Na ndio maana akishapata hutamuona kwa mambo ya Mungu tena, atafocus kwa vile vitu vya kuonekana alivyokuwa anatafuta. Sasa that is not the purpose of God.
Maana Mungu hutubariki ama hutuinua ama hutupaka mafuta kwa sababu ya kusudi lake. Na ndio maana unastahili kujiuliza nimetoka wapi? Uelewe kwamba ulikuwa kwa empty, ulikuwa nothing, sasa you are something. Why? Hapo Mungu amenitoa akanifikisha hapa, alinifikisha kwa sababu gani? Swali la tatu ukishalipata, ukishalijibu la pili unajiuliza la tatu. Where I am here, why I am here, why am I here? Kwa nini niko hapa? Kwa nini nimefika hapa? Kwa nini nimeingia hapa? Kwa nini Mungu alikuokoa akaacha ndugu zako? Kwa nini wewe ndio umeokoka kwenu peke yake? Kwa nini Mungu wewe ndio amekubariki? Kwa nini ule umbali ambao umefika? Kwa nini umewekwa katika position fulani? Kwa nini umekubalika kutumika mahali fulani? Why am I here?